Na Nyamai. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukuarifu mengi zaidi, wacha tupate vidokezo. Mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza yazidi kunyoosheana vidole vya lawama kuhusu kusambaratika kwa mazungumzo ya maridhiano. Mwanafunzi wa shule ya Khasoko kaunti ya Bungoma afariki kutokana na mkurupuko wa maradhi yanayodaiwa kuwa malaria.
Those who had severe malaria are 7 and those who had uncomplicated malaria are 40. The rest are okay and they have been treated, they are responding well to treatment.
Jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa wapinga ombi la serikali la kutaka vyakula vya GMO kuruhusiwa humu nchini. Vurugu, vitoa machozi na ghadhabu za tanda katika makao makuu ya DCI baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kujiwasilisha akichunguzwa kwa tuhuma za umiliki wa bunduki.
And the way they even took him from us was through a lie and snatching him from us in the most unprofessional manner.
Mtazamaji, tuandamane hadi tamati moja kwa moja. Huku zoezi la awamu ya pili ya uchunguzi wa miili iliyofukuliwa ndani ya msitu wa Shakahola ukianza leo, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwepo na mabadiliko ya uokoaji na uchunguzi ndani ya msitu wa Shakahola, huku akitangaza kuwa amri ya kutenga msitu wa Shakahola kama eneo la mkasa zitaendelea kwa siku 30 zaidi. Ameendelea na kusema kuwa serikali imegundua makaburi zaidi ya halaiki, ikiwemo kugunduliwa kwa uchimbaji wa mabwawa kando na alikoishi Kasisi Mackenzie.
Kadri ya uchunguzi wa maafa ya Shakahola unavyoendelea, mashaka mengine yanazidi kugundulika huku maswali yakizidi kuibuka ni lini shughuli ya uokoaji na ufukuzi wa miili itakamilika na hatimaye haki kupatikana kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kufuatia mafunzo ya itikadi kali za kidini. Leo hii waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alikuwa amehudhuria eneo la mkasa baada ya kuanzisha zoezi la awamu ya pili ya upasuaji wa miili katika hospitali ya Kilifi ambako shughuli hiyo itaendeshwa ikiongozwa na mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johannes Oduor. Kindiki ametangaza kuwa timu inayoendesha shughuli za uokoaji na ufukuzi wa miili itaongezwa uwezo wao, ikiwemo kuweka alama ndani ya msitu huo ili kuruhusu utafutaji wa kina, wakiamini kuwa bado kuna kaburi nyingi zilizosalia kufukuliwa na huenda kuna baadhi ya wafuasi wa Kasisi Mackenzie waliosalia hai.
All what we know is that we have more graves. That is the briefing I have. We have about close to 10 mass graves. We don't know the contents, but we believe there could be more, and we are not leaving anything to chance. And I want to encourage you at this time as fellow Kenyans, it's not so much about the number. It is about what has happened to us.
Mbali na hayo, ametangaza kuwa serikali itafanya mikakati ili kufanya shughuli za uokoaji usiku na mchana ili kuharakisha muda uliosalia wa uchunguzi.
We may need a bit of aircraft, but we are investing heavily on drones so that we can be able to locate any human activity and any human movement. We are also going forward, going to ensure that we make the search and rescue a 24-hour operation. And for that reason, we are going to deploy night vision equipment and other equipment that are important to assist us do night surveillance.
Hata hivyo, Waziri Kindiki amesema kuwa amri zote zinazoweka Shakahola kama eneo la mkasa zitaendelea kwa siku 30 zaidi, huku wakiimarisha teknolojia.
Muthokoi,
Yeye alikuwa anachezea akili zao tu.
porridge.
Lakini anakula.
Zaidi, Kindiki akiandamana na viongozi wengine walielekea anakoaminika kuishi Kasisi Mackenzie na kupata ushahidi zaidi kuwa kasisi huyo alikuwa akiwadanganya wafuasi wake kufunga hadi kufa, ilhali ishara ya makazi hayo zikionyesha kuwa alikuwa akiishi maisha ya kawaida hata kula. Paul Munio, Runinga TV47.
All this together.
Na Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Paul Muniu, kwingineko ni kwamba shule ya upili ya Khasoko iliyoko eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma imefungwa kwa mara nyingine kwa muda usiojulikana kufuatia kifo cha mwanafunzi mmoja, kifo kinachoaminika kutokana na malaria kulingana na wahudumu wa afya katika kaunti ya Bungoma. Wanji Sostin anatueleza mengi zaidi.
Chini ya mwezi mmoja, shule ya upili ya Khasoko iliyo eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma imefungwa mara mbili. Kisa cha kwanza, mwanafunzi mmoja aliaga dunia kutokana na ugonjwa unaofahamika kama intestinal perforation. Haya ni kulingana na waziri wa afya kaunti ya Bungoma, Andrew Wamalwa.
The case we are seeing now is not related to what happened last time when the school was closed. What happened last time, it was a case of intestinal perforation where a student contracted acute abdomen and he died while undergoing treatment.
Wamalwa anasema kisa cha pili kilitokana na ugonjwa wa malaria ambako wanafunzi 117 kati ya 1128 walipatikana na ugonjwa huo na wanaendelea kupata nafuu.
A team that has visited the site has confirmed that so far 117 students out of the student population of 1,128 are affected, and so far those who had severe malaria are 7 and those who had uncomplicated malaria are 40. The rest are okay and they have been treated, they are responding well to treatment.
Wamalwa anasema kuwa maafa haya hayaambatani na yale ya shule ya upili ya wasichana ya Mukumu na ya wavulana ya Butere katika kaunti ya Kakamega. Vipimo vya chakula na maji vilifanyika katika shule hiyo na kupatikana kuwa hakuna madhara yoyote, huku wakisema kuwa ukosefu wa vyandarua shuleni humo ni chanzo cha ugonjwa huo wa malaria.
Our health department visited the school and took samples of the food and water from the school, and after testing, everything was found to be okay. So basically we are talking about a school that was running without preventive measures for malaria. There were no bed nets and the school was not sprayed against mosquitoes at the beginning of the term.
Juhudi za kutafuta taarifa kutoka kwa usimamizi wa shule hiyo ziliambulia patupu, mwili wa mwanafunzi ukilazwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku shule hiyo ikifungwa kwa muda usiojulikana. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tukisonga mbele ni kwamba mahakama ya rufaa imetupilia mbali ombi la serikali la kuruhusu uagizaji wa vyakula kisaki, yani GMO nchini. Katika uamuzi huo wa kurasa 21, mahakama ya rufaa haikupata uhalali wowote katika kesi hiyo ambayo ilitetewa na mwanasheria mkuu akitaka kusitisha uamuzi wa mahakama kwa madai ya kuwa uamuzi huo haukuwa na ushahidi wowote wa kisayansi. Aidha, majaji Mohamed Warsame, Ali Aroni na John Mativo walipinga vikali suala la uagizaji wa vyakula kisaki wakisema kuwa halizingatii maslahi ya wananchi. Kufuatia uamuzi huo, agizo la kuharamisha uagizaji wa vyakula kisaki litasalia hadi pale ambapo kesi iliyowasilishwa na wanaharakati wa Kenyan Peasants League itasikizwa na kuamuliwa. Awali serikali ilidai kuwa vyakula kisaki vitasaidia kuhakikisha utoshelevu wa chakula nchini. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba katibu wa masuala ya nyumba Charles Hinga ameitetea serikali kwa kupendekeza kutoza Wakenya ushuru wa asilimia 3 ili kugharamia mswada wa nyumba za bei nafuu. Akijiwasilisha mbele ya kamati ya bunge ya fedha, Hinga amesema kuwa mchango huo katika nyumba za bei nafuu utasaidia kutatua shida za nyumba nchini.
And how the urban poor have been so marginalized. You know, we have got the equalization fund that deals with the issue of marginalization. But Chair, the people of Mukuru, they pay 172% more per cubic meter of water than you and I. So whatever you're paying in our leafy suburbs, they pay 172 more. And these are People with low wages, that's called a penalty of poverty. So this is very important because we have a failed housing market. We can disagree on the housing fund, we can disagree on the how we do it, but we have a failed housing market. And that is the honest truth. Principle of the housing fund is that one of pooling money. Again, something we all understand. Why do you have a parliament circle? You're pooling money together. Okay? The housing fund is also using the same principle. Let's pool money together. With the figures that I've asked, 3% capped at 2,500, by our own estimation, we'll be collecting 9 billion a month. 9 billion a month, which is consistent every month. That's 108 billion a year, Chair, without having to come to you in the finance committee to add taxes or to borrow more.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa ambayo tunazidi kuandaa kwa mapana na marefu kwa minajili ya saa 3. Kwingineko ni kwamba ubabe wa ushindani wa kisiasa kati ya mrengo wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza umedhihirika wazi hii leo baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kuachiliwa huru kutoka makao ya makuu ya jinai DCI. Njenga alikuwa anazuiliwa kwa madai ya kuhusika katika njama ya kufufua kundi haramu la Mungiki miongoni mwa makosa mengine. Viongozi wa mrengo wa Azimio wanadai kukamatwa kwa Njenga kuna msukumo wa kisiasa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika makao makuu ya DCI wakati aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alijiwasilisha katika idara ya upelelezi na mashtaka ya jinai DCI. Wafuasi wake Maina Njenga walikabiliana na maafisa wa usalama baada ya yeye kujiwasilisha katika idara hiyo kama alivyotakiwa na mahakama ya Nakuru, hali iliyowalazimu polisi kutumia kitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji kabla ya kuachiliwa mwendo wa saa 9 mchana na kufikishwa katika mahakama ya Kiambu. Maina Njenga anaandamwa na serikali kufuatia sakata inayomkumba kuhusiana na hatua ya kutaka kufufua kundi haramu la Mungiki, ambapo alifanya mikutano nyumbani kwake tarehe 11 mwezi Mei, ajenda ikiwa jinsi ya kuwaleta vijana pamoja katika eneo la Wanyororo, kaunti ndogo ya Nakuru Kaskazini, pamoja na kuhusika na kundi la vijana wahalifu. Swala ambalo viongozi wa mrengo wa Azimio wanasema kwamba kushtakiwa kwake hakuendanishi na mashtaka ya mtu mwingine yeyote.
They might call him a former Mungiki leader, but he is a reformed leader who is a bishop of the Hope Church, and he has every right to be treated according to the provisions of our constitution. If anything happens to Maina Njenga, we want to hold William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua.
Opponents of the government were charged fictitiously. But we are optimistic that the courts will release him on bail and we shall continue.
The way they have handled Maina Njenga inside here, you can tell they are also fearful. If they had a genuine case against him, they would have processed him like any other person is processed. But they have already treated him like a criminal.
Kati ya wahusika ambao wanahusishwa na Maina Njenga wanadaiwa kumiliki bastola ni Daudi Mwangi Chege kutoka eneo la Wanyororo, kaunti ndogo ya Nakuru Kaskazini, ambaye alipatikana na bastola aina ya Tokarev. Mwangi Chege pia anasemekana kumiliki bastola bandia kwa nia ya kutekeleza ujambazi. Mwingine ni John Kuria kutoka eneo la Wanyororo ambaye pia alipatikana na jezi la kijeshi. Makosa mengine ambayo Daudi Mwangi Chege alipatikana nayo katika eneo la Wanyororo ni kumiliki misokoto 90 ya dawa ya aina ya cannabis sativa yenye kugharimu shilingi 4,800.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa itakuwa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa Facebook ambayo ni TV47 Live na kwenye mtandao wa Twitter ni @TV47KE. Usiende mbali.
Fight Night and the WBF title is on the line. 10th June at Charter Hall, Nairobi. Sarah Achieng defends our national hopes against Edith Soledad from Argentina. Event begins 6 p.m. Too late.
Sasa sote tuko sawa, nchi moja yenye usawa, tunasonga mbele pamoja. NHIF, nobody's left behind. One love, one people, sustainable health for everyone. NHIF inafaidi jamii, strong as one. Strong as one. Usawa ni umoja, usawa ni upendo, afya bora bila ubaguzi. UHC Super Cover. Usawa ni umoja, usawa ni upendo, afya bora bila ubaguzi. UHC Super Cover na NHIF.
Life ni hard, but usitense, jipatie raha na GOtv.
I just want to go home.
Furahia local shows kibao virahisi na GOtv. Furahia movies na series motomoto za majuu.
Favorite free-to-air station, SMS the word Kuza to 15601. A question will pop up on your phone screen. Answer the question and press send. Remember, this SMS is free of charge. Voting will close on the 28th of May, 2023. Thank you for voting for TV47.
Na mtazamaji, nimekuwa nikipitia baadhi ya ujumbe kwenye mitandao. Shafi Ali kutoka maeneo ya Garissa anasema kwamba anapata matangazo mubashara. Asante sana. Wacha tuzidi kusonga mbele, ambapo mwenyekiti mwenza wa mazungumzo ya pamoja katika upande wa Kenya Kwanza, George Murugara, amekosoa muungano wa Azimio kwa kujiondoa kwenye mazungumzo, akisema kwamba hatua hiyo haiambatani na mkataba wa maelewano. Kulingana na Murugara ni kwamba baada ya pande hizo kukosa kuelewana, mwenyekiti wenza wanafaa kufanya kikao kwanza wasikizane kuhusu masuala tata kabla ya kujiondoa. Upande wa Kenya Kwanza umesema kwamba upo tayari kufanya mkutano na wenzao siku ya Jumatatu licha ya makataa ya siku 6 iliyotolewa na Azimio hapo jana. Murugara vilevile amesema kwamba atamwandikia barua Otiende kumjibu kuhusu masuala tata ambayo yameyumbisha mazungumzo hayo.
Has sent us an apology. As the Kenya Kwanza side of the coalition, that we are always ready for these talks. The talks can resume as early as tomorrow, next week, or whenever we are informed by the other side that they are ready to resume. Towards this, and in the response that we are giving out today, I will, as the co-chairperson of the talks, give my co-chairperson, the Honorable Dr. Otiende Amollo, an invitation for a meeting under Clause 34D for Monday at 2:30 p.m. so that we can again talk and see how far we are able to reconcile on any differences, which differences in our view are not irreconcilable.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ambayo tunazidi kuandaa kwa mapana na marefu, kwingineko ni kwamba watu watatu wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Siaya katika kipindi cha juma moja lililopita. Katika kipindi hicho visa 92 viliripotiwa huku watu 9 wakilazwa na wengine wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Akithibitisha vifo hivyo, waziri wa afya kaunti hiyo Daktari Martin Konyango amesema kuwa kufikia sasa kesi 92 za maradhi hayo zimethibitishwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Kati yao 9 wanaendelea kupata matibabu, wengine wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
We have had cumulatively a total of 92 cases.
And as we speak now, majority of these 92 cases have been treated and discharged, and currently there are only 9 in our facilities who are undergoing treatment and are stable.
Katika jitihada za kutokomeza maradhi hayo katika kaunti hiyo, kaunti hiyo imebuni vitengo vitatu vya kukabiliana na mchamko huo katika maeneo ya Rarieda, Bondo na Ugenya.
The units are spread over in 3 of our sub-counties, and that is in Rarieda we have 2 CTUs, cholera treatment units, and that is Manywanda and Madiany. And in Bondo we have 3 CTUs, and that is Bondo Referral Hospital and Oyamo, which is a health center in one of our islands on Lake Victoria, and Uyawi, which is also one of our sub-county referral hospitals. The 6th CTU is Ukwala.
Wenyeji wa kaunti ya Siaya wameomba kuzingatia usafi wa hali ya juu ili kupunguza msambao wa maradhi hayo ambao unajulikana kwa kusababisha vifo katika kipindi kidogo.
We are requesting that there should be consistent use of toilets by the community. Hand washing with soap.
Kando na Siaya, kaunti ambazo zimeathirika na ugonjwa wa kipindupindu ni Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru na Uasin Gishu. Baadhi ya dalili za kipindupindu ni kama kutapika, choo kubwa nyepesi na kusumbuliwa tumbo. Vera Alberta, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba bingwa mtetezi wa Commonwealth Games.